Leo tunaenda kuelezea kisa cha Musa alayhi salam alivyoongoza Banu Israil mpaka Palestina. Msimuliaji wako Shafii Kalela. Musa alayhi salam aliitwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika mlima Sinai ili apewe sheria kwa ajili ya wana wa Israeli. Siku 40 ziliteuliwa ili mtume aweze kujiandaa mwenyewe kwa kufunga na kuswali kwa ajili ya kazi ngumu inayomsubiri ya kuwaongoza Bani Israili. Wakasimamisha ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala katika nchi ya Palestina. Wakati huu Mtume Musa alayhi salam aliwaacha Bani Israil, yani Mayahudi, katika sehemu ambayo sasa huitwa Wadi Sheikh, ambayo ipo kati ya Nubi Salih na mlima Sinai. Mlima Sinai una urefu wa futi 7359 toka usawa wa bahari na mara nyingi huwa umefunikwa na mawingu. Kileleni mwa mlima huu lipo pango ambalo Nabii Musa alayhi salam alikaa kwa muda wa siku 40. Leo hii karibu na pango hilo pana msikiti na kanisa. Habari ya kuitwa Musa katika mlima Sinai hii inatajwa katika aya zifuatazo. Na tulimwahidi Musa siku 30 afanye ibada, kisha tumpe Taurati, na tukazitimiza kwa 10, ikatimia ahadi ya Mola wake siku 40. Na Musa akamwambia ndugu yake Harun, shika mahali pangu katika kuangalia watu wangu, na utengeneze, wala usifuate njia ya waharibifu. Sura ya 7 aya 142. Kama aya inavyobainisha, ilipotimia miadi Musa alikwenda kupokea sheria. Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote kwa ujumbe wangu na kusema nawe kwangu. Basi pokea haya niliyokupa na uwe miongoni mwa wanaoshukuru. Na tulimwandikia katika ambao kila kitu mawaidha ya kila namna na maelezo ya kila jambo. Basi yashike kwa imara na uamrishe watu wako wayashike vyema haya. Karibuni nitakuonesheni miji ya wavunjao amri zetu namna ilivyoharibika. Sura ya 7 aya 144 mpaka 145. Nabii Musa na Harun walikuwa na kazi kubwa mbili. Kwanza, kuwakomboa Bani Israil kutokana na dhulma waliokuwa wakifanyiwa na Firauni laanatullahi alayhi na serikali yake. Na pili, kuwarudisha kwenye nchi yao takatifu ya Palestina. Nchi hii imeitwa takatifu kwa sababu ilikuwa nchi iliyokaliwa na mitume watukufu Ibrahimu alayhi salam, Ishaq alayhi salam na Yaqubu alayhi salam. Palestina pamoja na kuwa nchi iliyokaliwa na mitume maarufu kama hao, watu waliofuatia baadaye waliacha mifumo yao na kuanzisha mifumo ya maisha ya kishirikina. Hivyo Bani Israeli walitakiwa kurudi nchini mwao wakautawalisha Uislamu juu ya mifumo ya kishirikina uliokuwemo mle. Kutoka Misri walikwenda hadi mlima Sinai. Hapa walikaa kwa muda wa mwaka mmoja, ambapo Nabii Musa alayhi salam alishushiwa karibu hukumu zote za Taurati. Wakati Nabii Musa alayhi salam amekwenda kupokea Taurati katika hizo siku 40 alizoahidiwa na Mola wake, Samiri alitengeneza sanamu la ndama wa ng'ombe linalotoa sauti unapovuma upepo na kuwashawishi Bani Israeli walifanye Mungu sanamu hilo la ndama. Mwenyezi Mungu anasema, nakumbukeni tulipomwahidi Musa siku 40 afanye ibada mfululizo, mkamfanya ndama kuwa Mungu, baadaye na mkawa madhalimu wa nafsi zenu. Sura ya 2 aya ya 51. Haruni alayhi salam aliyemkaimu Nabii Musa alayhi salam aliwakataza watu wake wasiabudu sanamu la ndama. Baadhi wakamtii na wengine wakamuasi. Na Haruni aliwaambia zamani akasema, enyi watu wangu, hakika nyinyi mmefitinishwa tu kwa kitu hiki, na kwa yakini Mola wenu ni yule Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu. Basi nifuateni, nitiini amri yangu, mwache kumwabudu Mungu huyu. Wakasema, hatutaacha kabisa kumwabudu mpaka Musa arejee kwetu aturudie. Sura ya 20 aya ya 90 mpaka 91.
Musa aliporejea alimlaumu Harun alayhi salam kwa kutomfuata huko alikokwenda baada ya watu wake kumwasi. Harun alayhi salam alijitetea kuwa kufanya hivyo kwa kuchelea kuwafarakanisha Bani Israil kwa kuondoka na kundi moja na kuliacha lingine nyuma kabla ya kauli yake Musa alayhi salam. Qur'ani sura ya pili aya ya 92 mpaka 94. Musa alayhi salam aliondoa ile fitina kwa kumwadhibu Samiri, na walishirikiana naye na kuliangamiza lile sanamu. Ikumbuke kuwa ni muda mfupi sana toka Bani Israili walipokombolewa kutoka katika utumwa wa Firauni laanatullahi alayhi, lakini mara wakamsahau Mola wao na kuanza kuabudu ndama. Hii inaonyesha ni kwa kiwango gani Bani Israili waliathiriwa na maisha ya ushirikina kwa kipindi walichoishi Misri. Ni muhimu basi tuone jinsi mazingira yalivyoathiri imani, maadili na mwenendo wa mtu. Amri ya kuchinjwa ng'ombe. Kutokana na kuishi kwao Misri kwa muda mrefu, Mayahudi waliathiriwa na ibada za kishirikina za Wamisri, wakawa nao wanabuni miungu, vitu vilivyo hai na visivyo hai. Moja ya miungu walioibuni ni ng'ombe mwenye sifa maalum, asiye mzee sana wala mchanga, mwenye rangi ya dhahabu na asiyefanyishwa kazi. Kwa hiyo pamoja na kuwa baadhi ya Mayahudi walifuata sheria ya Musa alayhi salam, lakini bado athari ya ibada ya ng'ombe ikawa imesalia katika nafsi zao. Katika mazingira hayo, Nabii Musa alayhi salam alipewa amri na Mola wake awaamrishe wachinje ng'ombe. Huu ukiwa ni mtihani wa imani kwao, kuthibitisha kwao kweli wamemwamini Mwenyezi Mungu au la. Mtihani huu ukawa mgumu sana kwao. Wakajaribu kukwepa kwa kuleta maswali kadha kadha ya udadisi, lakini kila wanavyozidi kudadisi juu ya ng'ombe waliambiwa wamchinje, ndivyo wanavyojiingiza mahali pagumu zaidi. Kwani majibu waliokuwa wakiyapata yaliwataka wamchinje ng'ombe mwenye sifa sawa na yule wanayemwabudu. Basi hatima yake wakamchinja, japokuwa kwa shingo upande. Fundisho lililokusudiwa lilipatikana kwa kile walichokidhania kitakatifu, hata kukiabudu walikichinja kwa mikono yao wenyewe na hawakupata dhara lolote. Qur'ani inatubainishia tukio hili katika aya zifuatazo. Na Musa alipowaambia watu wake, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mchinje ng'ombe. Wakasema, je, unatufanyia mzaha? Akasema, la, najikinga kwa Mwenyezi Mungu kuwa miongoni mwa wajinga. Wakasema, tuombee kwa Mola wako atupambanulie ni wa umri gani huyo ng'ombe? Akasema, hakika yeye anasema kwamba ng'ombe huyo si mzee wala si mchanga, bali ni wakati baina ya hao. Basi fanyeni mnavyoamrishwa. Wakasema, tuombee kwa Mola wako atupambanulie ni ipi hali yake? Hakika ng'ombe wanafanana, basi ni yupi? Na kwa hakika kama Mungu akipenda tutafuata tuwe wenye kuongoka. Akasema, yeye anasema kuwa huyo si ng'ombe aliyetiwa kazini kulima ardhi wala kutia maji mimea, safi kabisa rangi yake, ana kipako ndani yake. Wakasema, sasa umeleta maneno ya haki. Basi wakamchinja, na walikuwa mbali na kufanya hayo. Sura ya pili aya ya 67 mpaka 71. Pamoja na fundisho kuu lililotaja awali la kujenga hoja dhidi ya shiriki, lakini pia aya zinatubainishia kuwa tusijaribu kukwepa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuleta maswali ya udadisi na visingizio. Madhari jambo limethibiti kuwa ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hatuna hiari bali ni kutekeleza kwa moyo mkunjufu. Kwa leo tuishie hapo. Ulikuwa na msimuliaji wako Shafii Kalela. Mwenyezi Mungu akipenda, kipande cha pili tutaelezea Nabii Musa alayhi salamu alipowaongoza Bani Israil hadi Palestina.